Titus Eric, Channel 10. Tanzania kupitia chuo cha kutengeneza vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu TATCO kimefanikiwa kutoa mafunzo kwa takriban wahitimu 370 katika ngazi ya shahada tangu kuanzishwa kwake, ingawa wahitimu hao wanakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa miundombinu rafiki inayoweza kuwaajiri. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Miongoni mwa changamoto hizo ni licha ya wataalamu hao wa kutengeneza viungo bandia au vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu kuwepo nchini, bado bidhaa hizo zinaagizwa kutoka nje, wakati vifaa hivyo saidizi ni vifaa tiba ambavyo vinahitaji hatua mbalimbali za kiuchunguzi kabla ya kumpatia mwenye uhitaji kulingana na maumbile yake pamoja na ulemavu alionao. Changamoto hizo zimebainishwa jijini Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa kituo cha mafunzo ya wataalamu yatakayosaidia watu waliopata ulemavu wa viungo kupata vifaa saidizi. Kituo hicho ni sehemu ya chuo cha kutengeneza vifaa saidizi cha TATCO kilichopo mkoani Kilimanjaro.
Kama ni medical facility, ni lazima kuna hatua mbalimbali zinazopelekea wewe kumpa mtu kiungo bandia. Mimi siwezi kukuazima kiungo bandia changu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimefanyiwa uchunguzi. Kama mimi ni mlemavu wa kiungo fulani, nimefanyiwa uchunguzi na kwa uchunguzi ule ikajulikana kabisa kiungo gani ambacho ni sahihi kwangu kukitumia.
Uhitaji wa vifaa hivi saidizi kwa watu wenye ulemavu, naweza kusema ukweli kwamba havikidhi. Sio kwa sababu havipo, ni kwa sababu uhitaji ni mkubwa.
Akizungumzia kituo hicho, Katibu Mkuu Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Mpoki Ulisubisya amesema uhitaji wa vifaa saidizi ni mkubwa, ambapo kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, zaidi ya watu bilioni 1 wanakadiriwa kuishi na aina fulani ya ulemavu.
Shida hii ni kubwa kuliko tunavyoiona, kwa sababu labda hata tuangalie vya kutosha. Kwa ndio maana kunazidi kuwa na umuhimu wa taasisi kama hizi kuwepo ili kutoa mafunzo ya watu watakao kwenda kusaidia wanadamu wengine waweze kupata uwezekano wa kutumia viungo vyao kama sisi wengine ambao Mungu ametujalia kuwa na viungo hivyo.
Kituo hicho kilichojengwa kwa ufadhili wa Shirika la Kimataifa la Msalaba Mwekundu, mfuko maalumu kwa wenye ulemavu wa viungo, kwa kushirikiana na serikali, kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 500 za Kitanzania na kitatumika kama kituo cha mafunzo katika fani hiyo katika ukanda wa Afrika. Faraja Kiongole, Dar es Salaam.